Naam, karibu sana katika mwendelezo wetu wa ile programu yetu ambayo tuliiona. So tukiendelea baada ya kucompile na kurun our program, what will happen? So after compilation and run our program, kitakachotokezea ni hiki hapa, ni kwamba programu yetu baada ya kuanza kusoma kwenye main function ita display message anwani ya x bila kutumia pointer. Then kama tulivyosema kwamba tukiwa na ampersand na variable, maana yake tunaenda kuisoma anwani ya variable, kwa hiyo ita display anwani ya variable ya x ambayo ni hii hapa. So itasoma mstari wa pili anwani ya x kwa kutumia pointer p. Kwa hiyo itaangaliwa p hii, tulideclare p ambayo ilipoint kwenye x. Kwa hiyo p ndani yake imehifadhi anwani ya x. Kwa hiyo ita display anwani ya x, then ita display mstari wa tatu thamani ya ambayo ipo kwenye x asterisk p. Kumbuka kwamba asterisk p tunaenda kusoma ile value ambayo imekuwa stored kwenye ile thamani ya ambapo tulikwenda kupoint, tulipoint kwenye x. X ndani yake imestore value gani? 10. Kwa hiyo ita display value yake. Tukiwa na asterisk nyuma ya pointer yetu inakwenda kudisplay ile value. Na tulisema kwamba moja ya kazi au muhimu wa kutumia pointer, tuna uwezo wa kupoint more than one variable. Kwa hapa tuliendelea na kupoint. Kwa hiyo tayari tusha declare hii pointer yetu, just tunakuja tu kupoint another variable y. So ita display message yetu anwani ya y bila kutumia pointer. Hapa hatukutumia pointer, just tumetumia tu ampersand ya y ambayo ita display anwani tu. Kwa hiyo itasoma mstari huu anwani ya y bila kutumia pointer, ita display anwani. Then baadaye itakuja mstari wa chini anwani ya y kwa kutumia pointer, ambapo p kwa sasa imekwenda kupoint kwenye y, maana yake imeenda kustore anwani ya y. Y yetu hii hapa imestore 20. So anwani yake ni hii hapa. Kwa hiyo itasema ni anwani ya y kwa kutumia pointer, itatoa display kama hii. Baadaye itamalizia kwa kudisplay thamani ya ambayo ipo kwenye y asterisk p. Kumbuka p kwa sasa ili point kwenye y, ambapo tukitumia asterisk tunaenda kusoma ile value sehemu ambapo imeenda kupoint. Ili point kwenye y, value ambayo imekuwa stored kwenye y ni 20, so ita display 20. So hii ndio umuhimu wa kutumia pointers. So baada ya kucompile na kurun tumeona the function mbalimbali ambayo iko nayo pointer. Kama tulivyosema kwamba ni muhimu sana kutumia pointer kwa sababu inakusaidia kuweza kuijua ile value, unaweza ukaiaccess ile value ambapo umeenda kupoint kwenye variable yako. Pia inakusaidia kuweza kuitambua ile anwani ya variable yako, na inaweza kusaidia kuweza kupoint kwenye variable zaidi ya moja. Unaweza kupoint more than one variable, na variable hizo una uwezo wa kujua value zake. Hiyo ndiyo umuhimu wa kutumia pointer badala ya kutumia tu alama ampersand na variable yako, sababu alama ampersand na variable yako hii just itakusaidia tu kuweza kuifahamu tu address yako, lakini declaration ya pointer inaenda kuhifadhi ile address yako, pia inaenda kujua value ambayo imekuwa stored kwenye hiyo variable ambayo umeenda kupoint pointer yako. So please subscribe my YouTube channel, like, share and comment for more improved and developed videos.